Nimeona watu wengi wakisuggest that Sally anapaswa ku come out and apologize to Esther Musila. Wenye wanauliza Sally ni nani? Sally ni ule mwenye alijitokeza pale na alikuwa anajibishana sana na Esther Musila. Like wanajibishana ni kama wanajuana guys, you know. Ni kama watu like guys, hao watu wanajibishana ni kama washaipatana mahali wakapanga deals zao na mwingine akakosa kutimiza cause ai, hapana. Vile watu wanajirudishiana ni watu like wanakaa watu washaipatana mahali. And guys, let me tell you, sijui kama bado hii kitu bado ina exist, hii kitu ya tuheshimu our elders, eh? Wale watu ambao wamekuzidi umri unapaswa kuwapea ile heshima ama ile respect. Sijui kama hiyo to you ina make sense, but for me I feel like the girl ni muyoung by the way na anapaswa ku apologize. Yeah, watu wanasema oh, Esther Musila must apologize, but ukisikiza vizuri Sally anasema Esther ndiye alimuanza, but mimi sioni hiyo make sense. Sally ndio shida. Na guys, wacheni niwaambie kitu moja. Ukijaribu ku go through zile interviews Esther Musila na Guardian Angel washaifanya like 4 years ago, 3 years ago. Guys, utajua Musila hakujiforce kwa Esther. Ah, not Musila, Musila hakujiforce kwa Esther. Guardian Angel, okay, Esther Musila hakujiforce kwa Guardian Angel. Ukisikiza hizo interviews, by the way, nimesikiza over two, over three interviews and Guardian anasema from that day yenye alimeet Guardian Angel, hapo ndo alipata peace yake. That means alifall in love na Esther. So sisi hapa tuko hapa tunahangaika, oh mzee, oh wachilia mtoto awe, oh amezeeka na hana watoto. But guys, kama Guardian Angel asha make that decision, who are we? Who are we to change? Unless miracle happen, but sidhani kama hizo miaka zote wameishi pamoja, sidhani. I don't think. Hmm? Nakwambia mambo ni mingi na mitandao inazidi kuchemka. Sijui vita kama itaisha juzi. Hmm? Nimeona watu wanamuita, wanamwambia kuna bipolar. Na kwanza ile ya ajabu zaidi. Hmm? Niliona by the way comment moja ikisema, sasa wewe wale watoto wako wanakuonanga aje ukiwa na mtu myoung kama huyu, ati ndo wanaita step dad. But guys, let me tell you, mimi nitawatuma, nitawapea assignment, just go through hizo interviews zote za 3 years or 4 years ago. Guardian Angel alikuwa anaongelea hizo vitu mbele ya watoto wake, na alikuwa anasema yeye au ni haya kusema hizo vitu hapo. Yeah. Hao watu wanapenda na ile serious. Na by the way, I was happy kupatana na watu ambao wana support like hii couple. Me for me nilisema I'm number one supporter wa hiyo couple. Mimi as long as there is peace, cause guys, let me tell you one thing. Acha tu tuongee ukweli, wacha tukuwa open na each other. Ni watu how many people, ati how many people? Hii video nao jamani. He he he. Mmenipia sukari. How many people are in the so-called marriage but hawana peace, like hawana peace, kila wakati makelele, sijui kupigwa, sijui kufanyiwa nini, but hawa wanaishi na ile peace wanataka. Hmm? Of course zile tu, lazima kukuwe na misunderstanding kwa marriage, but si vita. By the way, kama mimi kuna kitu mimi naweza like inaweza nifanya nichoke na hiyo kitu ati inaitwa ndoa. Ikifika ni part ya kuchapwa, ikifika ni place mtu anakuthreaten at one day nitakufanyia hivyo, hiyo tunaweka stop. So if you are out there na una experience vitu kama hizi, be very careful, cause ukishaona mtu anaanza kukuchapa, mtu anaanza kukuthreaten, you never know ile siku ikifika kutakuwaje. So mkiona Esther na Guardian wameishi, just leave them alone jamani. Nimeona by the way watu wengi unajua wako kwa hii part ya Guardian anajua kitu anafanya, Guardian anacheza chini, anajua shosho akizima. You never know, haujui kesho yako, maybe wewe mwenyewe utazima hata mbele yake ukose kuona yeye mwenyewe akizima. So tuache like inaitangwa kupangia mtu kifo, like una plan ya mtu mwingine kifo na hujui yako ni lini. Hmm? So wewe wacha wa enjoy their marriage.
Maybe hata huo ndo God alikuwa amempangia. Najua nikisema God alikuwa amempangia kuna watu watatoka, kuna watu watanitusi. But guys, age is just a number. Na nitashinda nikirudia na nitarudia tena. There is Diana na kuna Bahati. Najua wengi watasema, "Oh, Diana na Bahati hawajaachana sana, 4 years sio mingi." But guys, sijui kama ni 4 years, is it 4 years? Mtani correct hapo kwa comment section. Is it 4 years or 7 years? Hapo 4 hivyo. Like Diana ako na miaka mingi kuliko Bahati na ako zaidi na 4 years. Yes, kama naweza kumbuka vizuri. But pia wao wanaishi. Unajua watu, people are different. For Diana na Bahati hawananga hiyo time ya kushinda kujibisha na watu. Na sijaisikia watu wakileta zile maneno za umeharibu sijui nani. But for kina Diana na Bahati watu hawezi ongea mengi cause wana Diana na Bahati wamezaa wale watoto, like wako na watoto three of them pamoja. So shida ya watu na shida ya Wakenya na ile kitu inauma sana ni kuona like Guardian Angel amefika ile place amefika na hiyo miaka yake, like miaka imesonga, amezeeka na hana mtoto wake, like hana damu yake yenye anaweza sema this is my son, this is my daughter. Hiyo ndio kitu inauma sana, but tuwache tu, let's stop ati hii mambo ya kupoke our nose in other people's business. Maybe we hatujui plans zao. Maybe yeye alisema hapana, what I'll do, hii miaka ikifika nitaenda nifanye adoption, or akaamua wakae hivyo. Sasa huku kuja kusema, oh, wachilia mtoto wetu aoe akae na amani, amekwambia hana peace, ako na peace. Marapo kwa watoto pia Guardian sio mjinga, yeye mwenyewe ndo aliapproach nani, Esther Musila. Na tu ukisikiza ile interview Esther ako like, mimi sikuamini huyu jamaa, huyu kijana ananiambia ati amenipenda, like, Hata yeye she was shocked na akamuuliza na akamrudilia mara kama tatu, are you sure? Are you sure? Uko sure? Like, na Esther si ati ni mtu ana mali. Ay, this lady kila kitu ako nacho, si nyumba, si mifugo, si miti, amepanda kila mahali. Ukienda kwake like ni kama tu umefika tu. Na mko hapa mnamwambia ako na bipolar. Guys, hiyo time mnaharibu kutusi mtu kumuita kuambia bipolar, maybe unaweza multiply hata hiyo thao yako ikuwe thao mbili. Unaweza kuwa kwa akili yako ukifikiria business ideas zenye unaweza at least fanya apart from ile unafanya ikuletee ka kitu. Kwa hata kutusi mtu haitakupea anything. Mimi sionangi matusi ikileta anything. Kukuja hapa kuambia mtu mjinga, mchawi, hakuna kitu itakuletea hata bob moja. Yes. So guys, Sally, apologize to Esther because ni kama mamako. Huyo ni kama mamake na ile miaka ako nayo anapaswa kupewa respect. Yes. Hata kama alimtusi ndo anajua kwenye walianzana by the way, na watu wawili watakuja siku moja kutuambia the truth. Cause sielewi vile Esther anaweza kuwa anaongea hivi, anaongea na anaongea na mauchungu, na this lady pia anaongea ni kama anajua kitu kuhusu Esther, ni vile hataki kuireveal. So yani tumekaa tu, kila mtu tu ako like hapana, this is not a kawaida thing. Yeah, so guys, let me know what you think. If you haven't subscribed, make sure you subscribe, like this video, share ifikie watu wengi guys, na mcomment pale chini, what do you think? Do you think Sally Raget anapaswa akuje apologize Esther Musila, na pia yeye Esther Musila au apologize? Because by the way, kama kuna mtu mgumu na amekwama pale ni Esther. Amesema hawezi kaa chini hivi apologize ya mtu, so ikishafika hapo ni ngumu sana. But I feel like kama wangekuja wote apologize na wasettle kila kitu ingekuwa sawa. But huyo si mtu wa kwanza Esther kurudishia, ni watu wengi wamekuwa wakikuja kumwattack, kumtusi, kumwita mzee, kumwita sijui ameharibu mtoto wa wenyewe. Na yeye mtoto wa wenyewe ako sawa, anapendwa, anapenda. Mambo ni mingi, wacha nijue kile una think. So bye bye.
Bye bye.